Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba unisikilize kwa makini ndugu yangu unayenitazama huu muda. Nataka nikuelezee sababu za wewe uchawi kukupata, sababu za wewe jini kukuingia, sababu za wewe kuendelea kuteseka na uchawi. Basi ni hizi tabia tatu nitakazozitaja hapa. Ikiwa una hizi tabia tatu, kaa ukifahamu uchawi wowote utakaotumwa kwako utaingia. Ukiwa na hizi tabia tatu, sheitani atakayetumwa kuja kukuingia, basi jua atakuingia. Sheitani ambaye utakuwa umemuudhi ataweza kukuingia ikiwa hautoachana na haya mambo matatu. Ni mambo gani hayo matatu ambayo ukiwa nayo hayo yanakupelekea sheitani kukuingia katika mwili wako na kuanza kukufanyia ufisadi mbalimbali katika mwili wako? Tabia ya kwanza ni alghadab, hasira ya kupindukia, yani ile hasira iliyopitiliza mipaka. Ikiwa una kawaida ndugu yangu, jambo dogo unakasirika, ile hasira ya kuchupa mipaka, hasira ambayo husikii la Mungu wala la Mtume, kama wanavyosema Waswahili, husikii la muadhini wala la mnadi swala. Yani ukishakasirika wewe umekasirika, haurejesheki nyuma hasira yako, yani inakuwa ni hasira kali. Kuna baadhi ya watu wanapokasirika mpaka anapasua pasua vyombo ndani, anavunja vunja kila kitu. Kaa ukifahamu, ukiwa una tabia ya kushindwa kuzuia hasira yako, ya kushindwa kucontrol hasira yako, uko hatarini kabisa. Kama kuna baya lolote litakalotumwa, basi jua ndugu yangu, hilo halina pazia, itakuwa ni lenye kukuingia, kwa sababu sheitani huwa hamuingii mwanadamu ila pale mwanadamu anapokuwa ana hasira kupita kiasi, ama ile furaha iliyopindukia mpaka akasahau kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utaona hata wanawandoa huwa mara nyingi sana talaka inatokea pale ambapo mume au mke anachukia kupita kiasi. Tatizo la kawaida, lakini zile hasira mtu anashindwa kujizuia, pale sheitani anaingiza wasiwasi katika nafsi yake na hatimaye mtu anamwacha mkewe ama mke anamkimbia mume wake. Kwa hiyo tatizo la hasira, na ndio utakuta wagonjwa wengi wa mashaitani, utamkuta mtu anachukia pasi na sababu. Yani kuna siku tu akiamka asubuhi anakuwa yani ndita imekunja, ana hasira kupita kiasi. Wakati mwingine sheitani akishakuwa tayari kashamwingia, anamlazimisha awe katika mazingira ya hasira zilizopindukia ili tu sheitani aweze kukaa kwa amani. Na ndio maana mtaona baadhi ya uchumba unakuwa unakufa, na hasa jini mahaba huwa anapenda sana hii hali kuwaletea wagonjwa wake. Yani unaweza ukapata mchumba mzuri, mchumba wa kupendeza, alafu ukajikuta unamchukia. Ukiwa hauna mchumba unajikuta unatamani upate mtu wa kukuposa, unatamani upate mtu wa kukuoa. Anaweza akaja mwanaume mvulana mzuri au binti mzuri, umeenda kumposa, mashaallah, amecontain sifa zote, lakini ghafla unaanza kumchukia, unakuwa una hasira naye, akikupigia simu unakasirika, unatamani umjibu vibaya. Sheitani anakutia ile hasira. Ile hasira unapokuwa imekuingia ile hasira, hasira ile ndio inamfanya yeye aweze kutia wasiwasi katika moyo wako. Ndio maana miongoni mwa wasia wa Mtume kwenda kwa mmoja katika masahaba wake alimwambia, la taghdab, usighadhibike, usikasirike, usipende kuchukia chukia, kwa sababu hasira zinamsogeza sheitani karibu kupita kiasi. Kwa ndugu yangu, kama una tabia hii ya kukasirika, kama una hii tabia ya hasira za wazi, jitahidi kupambana na nafsi yako. Na mimi nitakufundisha njia ndogo ya kuweza kujizuia hizi hasira. Kila unapopatwa jazba, kila unapopata hasira, kila unapochukia, iwe kwa kuudhiwa, iwe automatically tu imekujia, jitahidi kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii itakusaidia sana ndugu yangu, na hata kama itakuwa hasira zile zimekujia, ni wanakuwa wamekutekenya ili upate jazba, uchawi wao iweze kukuingia. Ukitamka maneno haya yanakuwa ni ulinzi pale pale, na yule sheitani na uchawi hauwezi kupenya na kuingia katika mwili wako. Ama tabia ya pili ambayo wengi wetu tuko nayo, ambayo hii tabia hupelekea mtu kuingiwa na sheitani ama uchawi uliotumwa kwenda kwake kumuingia, ni tabia ya alkhaufu, hofu iliyopitiliza, uoga uliopitiliza.
Yaani kuna watu ni waoga, ule uoga kiasi ambacho mpaka kuna muda anatetemeka kwa kuogopa. Sasa ukiwa katika hali ya hofu kubwa sana, jua pale chuma inaingia. Ndio maana mchawi hawezi kumroga mtu uchawi ule ukampata moja kwa moja mpaka amtie hofu. Kuna baadhi ya uchawi hauwezi kukuingia mpaka utiwe hofu, na huu uchawi unaitwa sihrun yakunu alamilu almusaidu fihi alarwahu shirira. Wachawi wanapotaka kukuingizia hii uchawi katika nyumba yako, katika mwili wako, before hawajakupiga ile chuma, kabla hawajakuingiza ile chuma ya uchawi, kabla hawajakupiga lile kombora la uchawi, lazima kwanza wakutishe, wakutetemeshe, wakutie hofu, wakutie uoga, ili tu imani yako icheze. Imani yako itakapokuwa imecheza, pale ndio wao wanapata nafasi ya kukuingizia uchawi wao. Sasa sihrun yakunu alamilu almusaidu fihi alarwahu shirira, ndio vile utaona mtu anatumiwa njiwa kavalishwa irizi, ama kunguru amevalishwa si kitambaa chekundu, ama ndani kwako unasikia kuna juu ya bati paka inagonga au paka inalia au mchanga inamwagwa, ili mradi tu yale mambo yanakutia hofu kwanza. Mungu wangu, inakuwaje tena hawa walimwengu, mbona hawaniachi, mbona kadha? Unaanza kuwa hofu, wasiwasi, utapiga simu kwa huyu, utapiga kwa simu kwa huyu, raha unakosa. Ndugu yangu, unapotokewa na matukio kama mambo kama haya, lazima kwanza uwe una imani thabit, usimame kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usimame kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu useme inna ma sana'u kaidu sahir, sema hii si kingine chochote, ni vitimbi tu vya uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na mchawi katu hawezi kufaulu vyovyote atakavyokuja, popote pale atakapokuja. Huu uchawi uwe ni wa kutoka Kenya, uwe wa kutoka Tanzania, uwe wa Bagamoyo, uwe wa Pemba, uwe wa Dar es Salaam, hauwezi kuja kunidhuru mimi. Nasimama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale unakuwa umemvunja nguvu sheitan, unakuwa umeivunja nguvu ile uchawi, na pale uchawi inakuwa haikuwezi tena. Unapopata sasa na masala ya hofu kama haya, yani hofu imekukamata, unajisihisi uoga, ule uoga unashindwa hata kujizuia, jilazimishe sana kuleta hii dhikri nitakayo kuelezea hapa. Sema subhanallahi wa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Unaweza ukaleta dhikri hiyo, ama ukaleta dhikri inayosema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ama tabia ya mwisho ndio ambayo wengi tuko nayo, ni tabia ya kuzungumza ukiwa chooni. Kama kuna jini anakuzengea, kama kuna jini anakutafuta, ukiwa una tabia ya kuzungumza chooni na kutema makohozi katika tundu ya choo na kutematema mate chooni, jua huo uchawi utakuingia na jini atakuingia hapo. Kuna baadhi ya watu yuko chooni, wallahi lazima anazungumza na simu, yuko chooni anazungumza na mtu yuko nje. Hizi ni katika tabia ambazo zinapelekea watu wengi kupigwa na mashaitani katika vyoo. Kuna watu wengine kwa kuwa choo chake tu ni kisafi, anaingia na chakula mule ndani anakula, yuko chooni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wangapi katika sisi anaingia na simu yake chooni, anachati mpaka chooni, anajisaidia huko anachati. Kwa nini sheitani asimuingie? Kwa nini ibilisi asimuingie? Dada zangu, hasa nyinyi ndio waathirika wakubwa haya mambo. Kuna dada zetu ambao wanaingia chooni anaimba mpaka nyimbo na miziki. Nakumbuka miaka kadhaa nyuma iliyopita, kama si miaka 15 basi ni miaka 10 iliyopita, ndugu yangu, kuna baadhi ya kisa ilitokea, mwanadada sheitani amesomewa ruqya yule dada, dada akapandisha jini, anasema niacheni, nimemtafuta huyu kumuingia kwa muda wa miaka 10. Msoma ruqya anamuuliza sasa, ilikuwaje mpaka ukampata huyu ukaweza kumuingia na miaka 10 yote umeshindwa? Anasema miaka 10 yote huyu alikuwa ni mtu wa kufanya ile tasbih, anamtaja Mungu, nikawa nashindwa kumuingia, lakini leo nimeweza kumuingia kwa sababu kaingia chooni huyu akawa anaimba. Kuna moja katika nyimbo ya taarabu iliyokuwa ikitamba kipindi cha nyuma huko, na yeye subhanallah, maskini binti wa Kiislamu kajisahau, kaingia katika mkumbo wa nyimbo, akawa anaimba hapa nilipo nina mashetani, nina mashetani Basi yule shetani akamvaa kweli. La haula wala quwata illa billahi la aliyil azim. Kwa dada zangu, epukeni tabia ya kuzungumza chooni, epukeni tabia za Imba nyimbo chooni na epukeni tabia za kusema sema ovyo chooni. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau ya kuwa tunapatikana Tuangoma Mwembe Mtengo.